Wewe.
Wewe unafanya nini hapa?
Nakusubiri wewe.
Ah, maisha haya. Unakaziwa, unakaziwa. Ukishapata chuma kaweka ndani, unashangaa tena aliyekuwa anakukatalia anakutaka. Nyota yangu saizi nang'aa. Ah, kwa hiyo saizi loni hafai, mimi ndo nafaa. Sasikia. Sasikia. Unajua hii ni kama bahati eh. Kwa sababu nimesikia yeye kwa sababu siku zote umenikazia. Hapa unajua tunakutana sehemu nzuri pametulia. Nataka kunipe hapa hapa, unipe huku huku polini. Maana najua kabisa kutoka hapo nabadilika wewe.
Najua yule binti wa kiasili yupo kwako.
Ama kweli aliyesema milima haikutani, binadamu tunakutana, hakuwa muongo. Umerudi tena. Asante Mungu. Nilijilaumu sana baada ya kukuruhusu uondoke siku ile, ila nashukuru Mungu umerudi tena. Njoo basi.
Binti aliyezaliwa na nguvu za asili alikulia chini ya miti mikubwa, akizungumza na upepo wa usiku. Macho yake naona siri za dunia.
Ndiyo yupo kwangu. Umenikataa, amenikubali yupo kwangu. Lakini nimesikia, ngoja nikwambie kitu kimoja, nishakumbuka. Naweza nikamfukuza. Kwa sababu unajua mimi toka zamani kwa nakutaka wewe, sema kwa sababu una tamaa, ukawa unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi. Mimi naweza kumfukuza yule. Ila tu ukinikubalia, namfukuza. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Yaani yule demu toka amehamia kwangu. Ana nani?
Ana nini?
Ehe, umesikia? Yaani toka amehamia kwangu yule demu, saizi ana nani? Ana nini kile? Sasa unasahau kitu kidogo, mimi nasahau hivi. Ana Sasa unasahau kitu kidogo, mimi nasahau hivi. Ana
Hakika nilijisikia vibaya sana siku ile ulivyoondoka, na nilirudi mpaka sehemu ambapo nilikusindikiza ili kuona kama utarudi tena, lakini kwa bahati mbaya haukurudi kabisa.
Nimefurahi sana Ron. Nimefurahi kuona umerudisha kumbukumbu zako.
Wewe, ondoka.
Naisha kumbuka.
Ondoka. Namwamuru huyu kumbukumbu zake zipotee, asimkumbuke hata aliyekuwa naye.
Wewe tena umerudi tena hapa kwangu? Hivi wewe binti unanitafuta nini mimi? Unatafuta nini kwenye maisha yangu? Mbona kila siku naongea na wewe sikuhitaji hapa kwangu? Kipi unahitaji? Kipi unahitaji? Nisikize binti. Nilichokuja kugundua wewe unataka kufia kwenye mikono yangu. Hakuna kitu kingine unachokihitaji. Nimeshakwambia sikutaki kukuona hapa kwangu. Unafuata nini? Kuna kitu gani unanidai mimi? I say unanitafutia mimi nichume dhambi ambazo sizihitaji. Na kwa jinsi unavyoniforce kuzichuma dhambi hizo, nitazichuma. Sijui unanielewa? Yaani kwa jinsi ulivyokuwa king'ang'a kama vile mwanamke ambaye umeachika na hutaki kuachika. Shetani wewe, kunguru ambaye hajui kwao. Sasa nikuone tena unakanyaga hapa, mama yangu. Si nimekuwa nikiongea tu unanizoea? Utanijua vizuri. Muone wewe. Nitakumwagia maji mimi. Shetani wa kiasili wewe.
Najua kwamba hiyo sio akili yako, lakini ni lazima nikusaidie. Na sasa sitakiwi kuwa mpole tena.
Inabidi niweze kuonyesha nguvu zangu.
Hii dawa nilimpatia Aloni inaonekana ikae kwa muda sana. Haina budi nifanye imalize ile dawa. Na nitaimalizaje na nipo kwenye siku zangu? Hapa inabidi nimforce tufanye hivi hivi ili nipoteze kumbukumbu zake mazima, maana ninapoelekea naenda kufeli.
Binti, mbona umekaa tu hapo uchoti maji?
We acha tu kakaangu. Nimekuja bila choteo, nikadhani nitalikuta hapa kisimani, lakini sijalikuta. Kwa hiyo nimeamua nikae tu, maana sina cha kufanya.
Bila shaka hii ni mara ya pili tunakutana. Wewe si ndio ulikuwa unalia kule polini?
Ndio.
Unaweza ukaniambia nini kilikupata?
Unajua nini kakaangu? Kwenye haya maisha kila binadamu ana siri ambayo imejificha nyuma yake, na hiyo siri huwa hatamani mtu yeyote aijue. Kwa hiyo mimi siwezi kuambia, acha tu ibaki kuwa siri yangu.
Ni sawa, lakini sio kwa ubaya. Nilitamani kujua ili nijue naanzia wapi kukusaidia.
Achana nayo hayo.
Sawa, tunaweza tukawa marafiki.
Haina shida, mimi nitakuwa rafiki yako kuanzia leo.
Nashukuru pia na nimefurahi pia kupata rafiki mpya. Nipatie basi dumu nikusaidie kuchota maji.
Zimeanza kuvimia moyo wangu taratibu, nikikuona mbele yangu napoteza hata nguvu. Tabasamu lako tamu linanifanya niwe bubu. Kila siku nikikwaza moyo wangu unadunda juu. Nilisema sitapenda, mapenzi yanaumiza, lakini wewe umeingia kama mwanga gizani. Kila ujumbe wako unanifanya nitabasamu, na nikikosa kukuona dunia huwa nzito kwangu. Mbona kama nimeanza kupenda, macho yako yameniteka, eh. Nikikusikia moyo watetemeka, sijui nifanye nini wewe. Sisi zimeanza kuvimia moyo wangu taratibu.
Wewe unajua mimi nywele zangu nimesuka wapi hizi eh? Unajua mimi nywele zangu nimesuka wapi? Wewe mimi hujui ni mke wa Kimu mimi.
Kaka alipoteza sauti yake ghafla, anatazama tu, macho yamejaa majonzi.
Yaani wangejua hizi nywele hizi na gharama.
Dada akapoteza akili yake yote, nazungumza na kivuli kisichoonekana. Nani aliwaita giza ndani ya nyumba? Nani alifunga furaha kwa laana? Kilio cha mama hakisiki tena, baba ameanguka kwa mawazo mazito.
Ananifungulia nywele zangu nzuri nzuri za tukukuu.
Laana hii imetoka wapi? Imetoka wapi? Imetoka wapi? Kwa nini familia imeanguka hivi? Imeanguka hivi, imeanguka hivi. Kaka bubu.
Tunaweza tukawa marafiki.
Haina shida, mimi nitakuwa rafiki yako kuanzia leo.
Nashukuru pia. Na nimefurahi pia kupata rafiki mpya.
Kibena. Kibena. Kibena.
Zimeanza kuvimia moyo wangu taratibu, nikikuona mbele yangu napoteza hata nguvu.
Kibena.
Tabasamu lako tamu linanifanya niwe bubu. Kila siku nikikwaza moyo wangu unadunda juu. Nilisema sikupenda mapenzi yanaumiza,
Kibena.
kama mwanga gizani,
Muda wote naita wewe unisikii?
unanifanya
Samahani mama, sijakusikia.
Unawaza nini?
na nikikosa kukuona
Hapana mama, kuna kitu tu nafikiria. Sio yale mambo, mimi nimeshaachana nayo.
Kibena, au kuna kitu unanificha?
macho yako yameniteka,
Sikuelewi siku mbili hizi.
nikikusikia moyo watetemeka,
Haya, wewe nifiche tu. Lakini mimi ndio nilianza kuona jua. Nitajua tu. Twende huko nikakuagize.
zimeanza kuvimia moyo wangu taratibu. Mbona kama nimeanza kupenda wewe tu. Usiku nikilala naota sura yako mpenzi, mapenzi haya yananifanya niwe tofauti.
Wewe hakuna kosa lolote ulionifanyia, maana ulikuwa haujui ulitendalo. Kwa hiyo nitakusaidia. Ongea.
Kona ongea. Asante Mungu, naongea. Asante. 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 Kunaongea. Asante. Sasa hapa sasa safi sana. Hapa naongea. Ngoja nifuate nikamwambie anisaidie kunitibia dada yangu.
Mke wangu, unajua hizi siku za karibuni kuna hali inanikuta, lakini sijui inasababishwa na kitu gani. Yaani kuna wakati kichwa kinaniuma sana, yaani mpaka napoteza kabisa mwelekeo. Kinachonifikirisha, hii hali hapo nyuma haikuwahi kunitokea kabisa. Sasa nashindwa kuelewa hii hali inasababishwa na nini.
Mume wangu, mi naona kwa vile hujapata tendo kwa muda na ndio maana hiyo hali inakusumbua. Mi ninachoona bora tu nikupe hivyo hivyo, maana siko tayari kukuona unavyoumia kichwa, stress zimejaa. Mi naona ningekupa tu hivyo hivyo.
Hapana, mimi sidhani kama tiba itakuwa hiyo. Itakuwa ni kipindi kigumu tunakipitia, ila kitapita, maisha mengine yataendelea. Na hata hivyo sio vizuri, kwa sababu madaktari wanashauri mwanamke anapokuwa kwenye siku zake hapaswi kufanya mapenzi na mwanaume, na hata mwanaume pia hapaswi kufanya mapenzi na mwanamke, kwa sababu inaweza ikatokea shida kwa mwanaume pia. Inashauriwa kidaktari, hutaki kufanya mapenzi na mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake. Mimi naona tuvumilie tu, hii hali itapita, ila nimeona nikushirikishe kwa sababu wewe ndo mtu wangu wa karibu, na hii hali imekuwa ikinikuta mimi tu, yaani naumia sana kichwa, afu dakika kadhaa tu kinatulia. Kwa hiyo nikaona mke wangu na wewe ujue kitu ambacho nakipitia mumeo kwa sasa.
Sawa, ila mimi ninavyojua huo ni upele tu unayekusumbua. Kama hutaki nikupe tiba,
Tuachane na hizo imani, mimi sizipi kipaumbele kabisa.
karibu tushone mkeka.
Loni hakujua alikuwa kwenye hatari.
Ah, asante.
Alipogeuka nyuma, tayari giza limetawali. Mapenzi yakigeuka kuwa gereza, hakuna njia.
Wewe nilikuambia nini kuhusu siri yangu? Na wewe ulitaka ufanye nini?
Sasa ina maana mimi nisiongee na mtu. Nikiongea tu na mtu siri. Nikiongea na mtu siri. Yaani kwani ndo nini sasa? Wewe hutaki niongee na watu au unataka nifanyaje sasa?
Nakuuliza tena kwa mara ya pili. Nilikuambia nini na wewe ulitaka ufanye nini?
Sasa haya, wewe umeona nini sasa? Umeona nimezungumza nini? Wewe kitu gani ambacho umekiona? Maana nisiongee na mtu. Nikiongea na mtu siri. Nikiongea na mtu siri. Sasa nikwambie usichokijua. Kunakoelekea lisiri lenyewe nitalitoa. Maana mimi nalizuia lisiri nisilitoe, wewe ndo kabisa unaning'ang'ania. Umeongea na nani? Umeongea na nani? Lisiri nitalitoa.
Oh, eh. Naona sasa hivi unataka unipande kichwani. Kwa sababu nakuchekea, unaniona mimi ni mrahisi kama unavyofikiria.
Sasa wewe unafikiri mpaka sasa hivi mimi nakuogopa? Mimi nakwambiaje? Sikuogopi na hauna cha kunifanya. Na siri yenyewe sasa hivi nikikutana na kila mtu namwambia kila kitu. Yaani sasa hivi wewe uniambie chochote, kwa sababu kwanza hapa ni kwangu, umekuja kwangu, hamna cha kunifanya na uwezo ukanipelekesha.
Kwa kosa ulilolifanya, naomba upige magoti pale, uite mvua hadi inyeshe, ndipo utaingia ndani.
Ah, kuna vitu vinachekesha. Eti sasa wewe ukienda ndani itabidi uite mvua mpaka inyeshe. Mimi hapa nikupigia magoti wewe, alafu niite mvua mpaka inyeshe. Umekuona wapi?
Nimekwambia piga magoti.
Anachekesha. Sio tukafanya hivyo. Jamani, nisamehe bwana, nisamehe bwana, nisamehe, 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 sirudi tena. Nisamehe bwana, nisamehe bwana, nilikuwa kutania bwana, nisamehe, nisamehe, nisamehe bwana.
Kafuka, Kafuka dada yako.
Dadangu? Dadangu fanya nini?
Nimemkuta kule na watu wawili wamembeba na isienda kumbaka.
Kubakwa?